Naitwa Aza Juma, mkazi wa Mshikamano. Nashukuru sana kwa msaada wa binti yangu. Nashukuru sana kwa wale waliojitolea. Nimepata kiti mwendo nilichokuwa na shida nacho. Nimepata chakula na fedha. Nashukuru sana kwa kujitolea Watanzania wenzangu. Nashukuru Watanzania mlioguswa kwa kusaidia binti yangu. Nashukuru sana kwa kunipatia kiti mwendo pamoja na misaada nyingine, chakula, fedha. Nawashukuru sana.
Naitwa Jabiri Asmani, mkazi wa Shinyanga Mshikamano. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale aliyonitendea baada ya vyombo vya habari kufika kuona hali yetu, mimi pamoja na mtoto wangu ambaye amelala bila kuinuka takriban miaka 8. Nashukuru Mungu. Baada ya Watanzania kupokea taarifa hii, wameguswa. Kitu cha kwanza ambacho nilikuwa sitarajii kwamba mwanangu anaweza kukipata ni kiti mwendo, lakini baada ya taarifa kutoka, nafikiri nilianza kupigiwa simu za kunipa pole na kuniahidi kiti. Sasa kwa Mtanzania nisiyemjua alinipigia simu kwamba tayari anatuma kiti, na kweli akatuma kiti. Hivi tunavyoongea mwanangu ameshapata kiti mwendo cha kuweza angalau tukamuinua tukamweka hapo na tukamtoa nje, na yeye angalau akapata nini, hewa ya nje. La pili, baada ya kiti mwendo, Wasamaria wema waliendelea kujitoa hali na mali mifukoni mwao, mwenye chochote alichojaliwa. Nikapata msaada wa fedha takriban imeshafika kama 800,000 kama na 40 hivi. Mapungufu yote ambayo hayakuwepo ndani kuanzia tarehe hiyo yakawa yamepatikana, ikiwemo dawa, chakula, sabuni, na kuna baadhi ya wasamaria mwema tayari nimeshapokea mchele kilo 20, nimeshapokea unga kama kilo 15. Wanaleta, sina cha kuwalipa, na washukuru wa Tanzania.
Naitwa Musa Msalaba, nipo ndani ya sehemu ya Mshikamano. Mimi kweli nimeshukuru kwa sababu hiyo msaada imeshatoka, yaani huyu binti anasaidiwa kikweli kikweli. Sasa hapo bado tunaomba, bado haijafikia masibitali wale wa mabingwa wale wanapojua dawa ya kutibu, tunawaomba. Mtanzania yoyote tunamuomba, yaani mataifa yote wanapojua kwamba yani hii ni dawa ya kutibu mtu, tunawaomba.
Nimeona kiti mwendo kimeingia na mimi ndo jirani, nimefika hapa nimekiona. Kwa kweli nashukuru sana. Nawashukuru sana Watanzania wenzangu kwa sababu kumsaidia huyu binti. Huyu binti anateseka sana. Amepata kiti, naona tutakuwa wanamweka, wanamtoa angalau hata juani. Na nawashukuru sana, mmeungana na sisi majirani hapa. Tulikuwa tunamletea sabuni, sukari, kidogo ilikuwa changamoto, lakini tunajisukuma hivyo hivyo kidogo, tukipata tunamsaidia, tukikosa ndo hivyo. Tunawashukuru sana Watanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.